Mwishoni mwa mwaka jana haitasahaulika kwa watu wa vitongoji vya Jorodom na vijiji vya Gendabi wilayani Hanang' mkoani Manyara kaskazini mwa Tanzania. Hii ilikuwa alfajiri ya huzuni ukiwa na simanzi kufuatia mafuriko yaliyoathiri maelfu ya makazi, kusababisha vifo na kuharibu miundombinu ya mji. Umaarufu wa mji huu ulijulikana kwa sababu za kibiashara na kiunganishi cha mikoa ya kaskazini kabla ya njia nyingine ya kuingia mikoa hiyo kuanzishwa miaka kadhaa nyuma. Lakini baadhi kwa hivi sasa wanapajua Katesh, kupasikia ama hata kufika, na wengine wakitamani kushuhudia athari zilizotokea. Nilifika hapa miaka kadhaa iliyopita. Kulikuwa na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo biashara. Kulikuwa na makazi pia, lakini sasa naona mahame, samani ya vitu vya ndani zisizofaa tena. Mbele yangu pia naona mabonde, mikondo ya maji na vifusi vya udongo vilivyotokana na athari hizo. Hapa kulikuwa na soko, makazi na shughuli zingine, lakini sasa hii ndiyo hali halisi. Wengi wameathirika, lakini wafanyabiashara huenda wameathiriwa zaidi.
Kwa sababu meza zilipelekwa zote, kila kitu, hamna kilichobaki. Nikatengeneza hii meza na hela nyingine iliyobaki ndio nikapata kununua bidhaa, maturubai nini, ndio mnaona ingalau hata meza iko na kila kitu hivi. Lakini tulikuwa hatuna kitu, na tangu tarehe 3 mafuriko yametoka, kuanzia tarehe 4 sasa tulikuwa tunakimbia, hakuna msaada tuliopewa, ni kutafutiwa mahali pa kukaa tu kama hivi ulivyoona tulivyo. Lakini tumejipanga hapa, lakini hatuna namna yote, tuna njaa, hatuna chakula, watoto wetu wanahangaika, maana walikuwa wanatutegemea sisi na sisi tulikuwa tunategemea hii biashara. Sasa biashara imekwenda, tutafanya nini?
Sisi wajasiriamali gunia zetu hapa zimeloa tope, zingine zimeondoka na maji, lakini hatujapewa hata kile chakula kama vile wenzetu wanavyopewa. Kwa hiyo serikali tuangalie moja kabisa itupe chakula, alafu sasa suala lingine litafata, angalau tusaidie. Kuanzia tarehe 3 mpaka leo tunahangaika na watoto wetu.
Utakuta yule anayestahiki kupata msaada hapati, lakini wale ambao hawastahiki wanapata msaada.
Soko Mjinga, jina lisilopendwa na wafanyabiashara waliohamishiwa hapa. Soko hili lina takribani wafanyabiashara 200 ambao walikuwa katika soko kuu la Katesh. Siwema Hamisi ni miongoni mwa waliohamishiwa hapa, huku wakiendelea kuweka biashara yake safi. Siwema ana mengi ya kusimulia.
Jamani, bado mambo ni magumu. Yaani ukipata hela ya kula tu unashukuru Mungu. Ile ya kusema kwamba kuna akiba sijui kupelekea watoto shule sijui nini, bado hali ni ngumu.
Na watu wafanye kwenye hili, watu wafanye haki, wamwogope Mwenyezi Mungu. Misaada inaletwa lakini utakuta wengine hatupati haki. Sasa kesho utaenda kuulizwa kutokana na hii misaada. Na hii misaada mtu katoa riziki yake, katoa sadaka yake, Hujui hii sadaka ilivyoitoka, muomba Mungu kivipi? Sasa haitufikii sisi walengwa. Na sisi watu wa sokoni tumeachwa kama vile basi. Sasa sijui ndo hatujaelewa, lakini ila mama kule anajua sisi kila kitu tunapata.
Wengi wanakiri mji umepwaya na taswira kubadilika.
Yaani mji umepwaya, umepwaya sana, umepwaya sana, sio kitu kidogo. Umepwaya kwa asilimia kubwa sana. Wengine mpaka sasa hivi wamehama miji yao. Kama ukienda mitaa ya Jorodom, kaya zilizoondoka ni nyingi. Maana ukuta kwenye familia moja amebaki mtu mmoja. Kama mtaa wa juu watu wamehama kabisa. Kwa hiyo wale walikuwa wanategemea biashara zao kule, nadhani haziendelei.
Muda unayoyoma, mvua nazo zinaendelea, huku serikali pamoja na wadau wengine wakielekeza misaada ya kiutu na huduma muhimu kwa waathirika. Pamoja na hayo, maswali bado ni mengi ya lini majibu halisi ya kiini na chanzo cha maporomoko yatakamilika. Agnes Peter, TMC News, Manyara.